8 kasoro dakika 10 huko Afrika ya Mashariki. Ni muda wa kusikiliza habari za Afrika na YusraBuwayhid.
Deutsche Welle. Habari za Afrika.
Washington. Shirika la fedha la kimataifa IMF limesema Angola imeahirisha mazungumzo ya kupatiwa msaada wa kifedha yaliyoyaanzisha mwezi Aprili wakati taifa hilo lilipokuwa likipambana na kuanguka kwa bei ya mafuta. Katikati ya mwezi huu, ujumbe wa shirika la IMF uliozuru taifa hilo ulisema utaipatia mkopo wa kiasi cha dola bilioni 4.5 Angola, ambalo ni taifa la pili barani Afrika linalozalisha mafuta kwa wingi, liliiomba IMF msaada mwezi Aprili pale bei ya mafuta iliposhuka, lakini hali sasa imebadilika. IMF haikutoa maelezo zaidi juu ya mabadiliko hayo ya ombi la msaada ambayo yanaweza kuhusishwa na kupanda kwa bei ya mafuta hivi karibuni. Hata hivyo, biashara ya mafuta bado ipo chini kwa asilimia 50 ikilinganishwa na mwaka 2014. Uchumi wa Angola uliimarika kwa kiasi kikubwa kutokana na biashara ya mafuta baada ya kumalizika kwa vita vilivyodumu miaka 27. Taifa hilo linategemea uzalishaji wa mafuta kwa asilimia 95 kupitia mapato yanayotokana na mauzo ya nje. Windhoek. Namibia imesitisha uhusiano wake na kampuni mbili za serikali ya Korea Kaskazini ambazo zimejenga kiwanda cha risasi nchini humo na ambazo zinahusika na miradi kwa ajili ya jeshi lake. Tayari Wizara ya Mambo ya Nje ya Namibia imeshauandikia Umoja wa Mataifa na Korea Kaskazini yenyewe kuhusiana na uamuzi huo ambao ni sehemu ya utekelezaji wa maazimio ya vikwazo vya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Gazeti la The Namibia litolewalo kila siku limesema hapo jana kwamba serikali ya Namibia imekatisha huduma za kampuni ya ushirikiano wa kibiashara ya maendeleo ya nishati na kampuni ya miradi ya nchi za nje za Korea Kaskazini. Namibia inakuwa nchi nyingine ya Kiafrika kuanza kupunguza urafiki wake na Korea Kaskazini ulioanza tangu enzi za vita baridi. Hatua kama hiyo imechukuliwa pia na Uganda ambayo imepunguza mashirikiano yao kwenye sekta ya usalama na mafunzo ya polisi. Kinshasa. Kiongozi wa upinzani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Moise Katumbi, amemuonya Rais Joseph Kabila kwa kutaka kuitumbukiza nchi hiyo kwenye mzozo mbaya zaidi kwa kuachia hali ya mashaka iendelee kutanda kuhusiana na suala la lini atang'atuka. Kabila ambaye amekuwepo madarakani tokea mwaka 2001 inaaminika kuwa anafikiria kuiweka kando katiba ili kuendelea kutawala kwa awamu ya tatu baada ya muda wake kumalizika mwishoni mwa mwaka huu. Katika hotuba ya kuadhimisha siku ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wiki hii, rais huyo hakudokeza kwamba ataachia madaraka hapo Disemba 19 na kutangaza tu kwamba hakuna kitu kitakachoyazuia kufanyika uchaguzi siku za usoni. Katumbi ambaye aliondoka Kongo tarehe 20 Mei, ikiwa ni siku moja baada ya serikali kutangaza kwamba angelishtakiwa kwa kuhatarisha usalama wa nchi, alisema hapo jana kuwa kupotezwa huku kwa fursa na hali ya mashaka inayoletwa na hotuba ya Kabila kunahatarisha kuitumbukiza nchi katika mzozo mkubwa zaidi. Katumbi ambaye alishika nafasi ya pili katika uchaguzi wa rais mwaka 2001 ambao ulitiwa dosari ya wizi na udanganyifu, yupo jijini London, Uingereza, alikokwenda kwa matibabu. Johannesburg. Waandamanaji wamekusanyika nje ya ofisi za shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC hivi leo wakipinga utangazaji wa upendeleo wa habari na pia tabia ya shirika hilo la umma kujinyima uhuru wa habari katika wakati nchi hiyo ikielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Shirika hilo la utangazaji ambalo ndilo linalotegemewa kwa habari na mamilioni ya raia linadaiwa kupiga marufuku kuonyeshwa kwa maandamano yaliyo na machafuko, kutorusha matangazo ya kampeni za upinzani pamoja na kujiepusha na taarifa za kumpinga rais wa nchi hiyo Jacob Zuma. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Jimmy Matthews, akiwa ni wa 11 katika kipindi cha miaka 7, alijiuzulu wadhifa huo wiki hii Akisema yanayoendelea katika shirika hilo siyo sawa na hawezi tena kujihusisha nayo. Mnamo mwezi Mei, shirika hilo lenye idhaa 20 za redio na 3 za televisheni lilivisitisha vipindi vyake vya asubuhi kusoma vichwa vya habari vya magazetini. Na huu ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.